Sina budi kujiuliza ya nyuma kupotezea, nilofanya yote kwako umesahau, hayauna sifuri. Hivi ulifunzwa mapenzi kuwa ni vita, kutoa machozi, mashati yangu kuvuta, mezani umwagia mchuzi na shida nguo nafuta. Umeupoteza ubinadamu kwa watu hufai kuishi. Ai, we mwanamke gani usiyejua heshima? Kama dhoruba tufani, ndoa yako kunichoma. Ai,
Sitokata yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Aha, mama tu. Yaani hapa nilikuwa nakuja kwako. Nina hasira na wewe. Nitaka kuja kuambia hivi. Nimekupa siku 10. Naomba ile nyumba uiachie. Ninataka kufanya miradi yangu, nataka kuweka baa. Kwa hiyo siku 10 hizo achia nyumba. Sijui umenielewa?
Hivi wewe kama nani? Ile ni mali ya kwangu mimi na watoto wangu. Tafadhali shemeji, tusivunjiane heshima. Mume wangu kutoka duniani, kuondoka duniani, mimi sijaomba wala sijatuma barua ya maombi kwa Mungu kwamba amchukue mume wangu. Kwa hiyo ninaomba uniachie mali zangu na wanangu. Mali zangu hazikuhusu. Hivi unanielewa lakini shemeji?
Mali zangu, mali zako ulizipata wapi wewe? Niambie ulizipata wapi? Au nikupige kibao? Hivi unanielewa? Sema ulizipata wapi? Kaone.
Ile mali ni ya kwangu mimi na marehemu mume wangu. Mali za mume wangu ni mali za kwangu mimi na watoto wangu. Eti ukatengeneze pabu, ukatengeneze baa. Nyumba yangu mimi ukaifanye kuwa baa. Hivi uliwahi kusikia wapi? Hivi shemeji umeweuka? Akili zinafanya kazi vizuri au? Sasa nitasimama kama mwanamke na utaniona.
Ila wifi wewe, yaani wewe wifi wa ajabu kabisa. Ehe, mtu mwenyewe naye msema ni marehemu, kwa hiyo umeolewa na maiti.
Mungu wangu. Hivi nimeolewa kwenye familia gani? Hivi leo wifi ndo akuongea maneno kama hayo kweli? Kabla mume wangu hajafariki mbona ulikuwa unanipenda? Mbona nilikuwa napendeka kwenye familia yenu? Saizi ndo naonekana kama kituko? Mungu wangu. Hili ni balaa gani hili kwa kweli? Hivi thamani yangu mimi iko wapi? Mungu nisaidie. Wifi ninayo yasikia ni ya kweli au naota?
Ah, eti wifi eh? Hmm? Hem, tupa huko kwanza. Lete pete.
Nini?
Pete gani hii?
Nini wifi? Hivi unataka nini lakini?
Lete hapa, mume wako si ameshakufa. Eh?
Unataka nini? Wewe unataka nini wifi?
Lete hapa. Ulisema kifo kitawatenganisha, ndio kimeshawatenga. Tulia, afu wewe takuzibua. Ho. Usinichanganye.
Toa machozi, mashati yangu kuvuta, mezani umwagia mchuzi na shida nguo nafuta. Umeupoteza ubinadamu, kwa watu hufai kuishi. Ai, we mwanamke gani usiyejua heshima? Kama dhoruba tufani, ndoa yako kunichoma. Ai,
Sitokata tamaa,
sitokata tamaa,
sitokata tamaa,
sitokata tamaa,
sitokata tamaa,
sitokata tamaa.
sitokata tamaa.
Alinambia mama, so kuheshimu, so mchumba. Nilidhani njiwa, kumbe kunguru uliyepakwa rangi. We bingwa wa kusahau, ukumbuki tulikotoka. Umenipa mpya na vitabu nitaandika, nimepata kuji.
Sasa sikia wifi. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, mpaka kifo kiwatenganishe. Na ndio hivyo, kaka yetu ameshakufa, maana yake kifo kimeshawatenganisha. Sasa pete unaing'ang'ania ya nini? Eh? Kwa hiyo wifi, hauna connection tena na mali za kaka yetu. Umesikia eh? Umenielewa? Kwa hiyo next week tuzione hizi fito zako hizi ukizielekeza huko kwenu Kiampisi. Umenielewa?
Kwa kweli miguu yangu mimi leo ndo nimekuwa fito. Ninaitwa fito, miguu ina fito. Asante wifi, ninashukuru. Asanteni sana.
Ulie usilie, nyumbani kwetu, nyumbani kwa kakaangu utaondoka. Umenielewa? Kifo kimesha kutenga na familia yetu. Will or nil, utaondoka. Umenisikia wifi? Yaani uchanganye mbariga zako next week uondoke nyumbani kwetu. Sawa eh? Undugu umeshaisha. Okay?
Wifi pamoja na shemeji nimewaambia hivi, mimi sitoki nyumbani kwangu, sitoki.
Mdogo wangu achana naye. Njoo tuondoke.
Mali zangu hamzipati.
Yaani huyu ana kichwa kigumu huyu haelewi.
Njoo tuondoke. Achana naye.
Nimewaambia hivi ni mali za kwangu na mume wangu hamzipati
Muone yani
Toa hapa ujane.
na sitoki. Nimesema sitoki.
Toa ujinga.
toka huko.
Sitoki.
Kaone.
Muone.
Tafuteni za kwenu.
Kaone.
Tafuteni za kwenu.
Unaondoka.
Kaone.
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, yeah.
Iko wapi jamani?
Iko siku nitasimama, iko siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Iko siku nitasimama, iko siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Maji 500, 500, 500, 500. Kuna na mengine ni ya 200. Maji 500, 500, 500, 500. Kuna na madumu madogo ya 200, 200, 200. Nani bure basi, nani bure? Tunauza maji 500, 500. Maji 500, 500, 500, 500. Kuna na mengine ni ya 200. Maji 500, 500, 500, 500. Kuna na madumu madogo ya 200, 200, 200. Nani bure basi, nani bure? Tunauza maji 500, 500.
Kama machozi yangepimwa, mimi ningejaza kisima. Kwako umenifanya mtumwa, ukaninyanyasa bila huruma. Yako si ya kusema, unahisi nina roho ya chuma.
Nimetosheka, nimeshiba, na mimi nakukataa. Hivyo ulifunzwa mapenzi kuwa ni vita, kutwa kutoa machozi, mashati yangu kuvuta, mezani umwagia mchuzi na shida nguo nafuta. Umeupoteza ubinadamu, kwa watu hufai kuishi. Ai, we mwanamke gani usiyejua heshima? Kama dhoruba tufani, ndoa yako kunichoma. Ai,
Sitokata tamaa,
sitokata tamaa,
sitokata tamaa,
sitokata tamaa,
sitokata tamaa,
sitokata tamaa.
sitokata tamaa.
Alinambia mama, so kuheshimu so mchumba. Nilidhani njiwa, kumbe kunguru uliyepakwa rangi. We bingwa wa kusahau, ukumbuki tulikotoka. Umenipa mpya na vitabu nitaandika. Nimepata kujifunza, japo ushanitia doa. Maisha ni kupata na kupoteza, ndoa yangu imeshapotea. Sina budi kujiuliza ya nyuma kupotezea.
Yaani watu wengine bana. Nina mzigo mwingi. Halafu wana jamaa kananisumbua tena. Watu wanataka nife kwani? Ila nimemkosea nini Mungu? Mimi nasikia mzigo. Nasikia mzigo. Kumbe jamaa ndo ananivuta. Kama ningekashika, ningekahua, I swear. Unajua nini dada? Nilipokuona nimesikia moyo umeparalyze yani. Kusema kweli mimi nimekupenda. Lakini usinione haya koti ukaona nini. Maisha ni kutafuta. Mimi nimekupenda yani mzuri. Yani ni kama umeshushwa. Kwanza nahisi wewe hauna wazazi. Ulitoka direct kutoka mbinguni.
Hivi wewe baba unajielewa? Unakielewa unachokiongea?
Nimekupenda vile. Yani sijui nitweje moyo wangu. Yani kama ungekuwa moyo unatoka ndani nikakuonesha ni kwa jinsi gani umekupenda. Ungenipenda tu. Ni hivyo yani.
Alafu we babu, usitake nikuvunjie heshima ili kuipima nidhamu yangu, lione inavyofanana. Mimi nikupende wewe ili iweje? Siwezi kupenda hata siku hii moja. Tafuta bibi wenzio, mimi uniache. Lione.
Da! Sasa hii nilikuwa ninafanya nini? Mke wangu aliniacha. Matatizo ni haya haya. Ila nilizaliwa duniani kufanya nini? Mbona kama vile nadhalilika, thamani yangu inaendelea kushuka. Mimi nifanye nini? Sasa huyu amenikataa kwa sababu gani? Sababu ameona nimevaa mavazi mabaya. Kwani haoni kwamba nilikuwa natafuta kipato? Da! Hata kama kweli thamani yangu ni ndogo, si aone kwamba niko natafuta hela? Da! Mungu ndo anajua. Madumu 500 500 500 500. Kuna mengine ya 200 200. Madumu 500 500. Kuna na ya 200.
Iko wapi jamani? Iko wapi? Thamani yangu nakutafuta, thamani yangu, jitokeze, thamani yangu. Iko wapi?
Jamani,
Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, eh.
Iko wapi jamani?
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, eh.
Iko wapi jamani?
Nikusaidie nini mama?
Nina shida mtendaji. Nyumbani naonewa. Naonewa, shemeji yangu Kai ananionea. Kwa nimeamua nije hapa angalau mtendaji uangalie namna ya kunisaidia. Nilikuwa nina wazo mwanzoni la kwamba niende kwa DC, lakini nimeona hata nikianzia huku inawezekana na mimi ninaweza nikapata msaada mtendaji. Naomba mnisaidie.
Je, unatafuta vioo vya kisasa na aluminium yenye ubora wa hali ya juu? Karibu Mtumishi Glass and Aluminium Workshop, mahali ambapo ubora hukutana na ubunifu. Tunatoa huduma zifuatazo: vioo aina zote ikiwemo one way, clear, frosted zenye maua ya kuvutia kabisa. Na kwenye upande wa gundi sasa utapata silput, gundi, silicone and gun. Na kwenye upande wa aluminium tunatengeneza madirisha ya kisasa, milango na meza za kisanii. Mafundi wetu wapo ofisini tayari kukuhudumia kwa haraka na kwa ufanisi. Tunapatikana Isingiro Center mkabala na msikiti wa BAKWATA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785 207 304 au 0746 683 183. Delivery tunafanya bure, tunatengeneza kwa ustadi. Nyote mnakaribishwa.
Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, eh.
Iko wapi jamani?
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, eh.
Iko wapi jamani?
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea
na mimi nisikilizwe.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Iko wapi?
Thamani yangu thamani yangu thamani yangu Iko wapi jamani?
nitafuta, jitokeze, oh.